Never give up, au sio? Usikate tamaa. Hivyo tu ndo naweza waambia. Alafu kujituma siku zote. #kujituma.
So guys, ndio mnasikia usikate tamaa, #kujituma. Ni maneno ya Kiba. Yo.
Yo.
Okay, so guys, it's your boy hapa hivi King Kizzoh na leo tuko na guest
Kiba Boutross.
Kiba Boutross. Okay, mafans.
Yo, fans manzee, make sure mmefollow up kwa platform ya Kizzoh Family, au sio? Ya YouTube, Instagram, nani, Facebook, Telegram, hata pia TikTok manzee, make sure mmefollow up Kiba Boutross, au sio?
Kizo. Ni Kiba. Leo tuko na hapa ndani ya nyumba kama vipi Kizzoh Family Podcast.
Yeah.
Nataka tujue mawili matatu, alafu utuambie life venye iko huko nje venye iko. Do you know kuna mayouth hapa hivi wanapitia ma challenges mzee.
Kweli.
Kuna mayouth hapa nje wanaumia, jamaa anapitia life ako like, kwani manzee hii ni mimi peke yangu? Yaani ushaona jamaa unapitia life to an extent unaanza kujichukia.
Kweli kweli.
Yaani so kuna watu wako na situation kali kali hapa nje, zingine maybe hawawezi sema kwa mitandao. Of which unaambiwaga ni vizuri pia kuongea ikutoke. Naitwa ongea ikutoke, hiyo ni vizuri manzee. So Kiba, unaweza ambia aje watu wenye wako kwa challenges na pia wape hope na hii life?
Manzee, chenye mimi naweza waambia manzee, nyi mafans mko hapo nje, never give up, au sio? Usikate tamaa. Hivyo tu ndo naweza waambia. Alafu kujituma siku zote, #kujituma.
So guys, ndio mnasikia usikate tamaa, #kujituma. Ni maneno ya Kiba. Na Kiba, kwa maisha yako huwezi niambia uli grow perfect. There is those challenges you went through. Unaweza ambia nini ama unaweza ulilearn nini kwa hizo challenges za maisha ama nini? Ama ni challenge gani hiyo ulishaipitia kwa maisha ngumu yenye hujawahi simulia na unaweza surprise mafans?
Manzee jo, hapa nje ni kumoto. I say ni kubaya. Mi chenye naweza waambia manzee, nikiwapea tu sample ya life story yangu, haijakuwa rahisi so far. Tumeng'ang'ana hapa pia kwa media pia tunang'ang'ana, lakini tunatumai siku moja itafanya nini, itajipa.
Itajipa au sio?
So biggest challenge ni unaona ile siku unashika ID. Hapo sasa unajua wewe umekuwa mtu mzima. Ni kujisakia tu wewe mwenyewe, unaingia mjengo nini, unapiga shughuli zako tu hapa kule, unacheki.
So ushaifanya mjengo kwanza, hebu tuanze hapo. Ushaipiga mjei?
Mjei nimeipiga buda.
Mjei, hii body si ya mjengo bana.
Ai.
Cameraman. Huyu mtu amekula hivi huyu mjei.
Hii maso ni ya mjengo manzee.
Mtu amekula hivi mjei atakaa aje?
Hii ni ya mjengo mtu wangu.
So natuambia uliinua mawe.
Hapo ni pale man unasikia kwanza kuna situation fulani kwanza ukiwa mjengo, foreman. Sijui kama mmeona hii meme ya foreman unaanguka kutoka third floor na simiti mpaka chini, unasikia foreman anakuambia, "Hey, kijana napenda vile unaendea simiti." Hiyo ndo design inakuanga, unacheki. Hakunanga rahisi. Pale hivyo unaenda unapiga shughuli nini, unajituma, vumbi wapi kila mahali, lakini mwisho wa siku ni kichele tunatafuta, au sio?
Mwisho wa siku ni kichele. So guys, uko hapo nje. We bado hujafanya mjengo, maybe uko kwa kampuni ama nini, job yako imeenda hivi, uko jobless, unatafuta ingine unawahi. Alafu unasema life ni ngumu. Life ni, hebu jaribu mjengo kwanza, ndio uje utuambie life ni ngumu manze. Mzee, hii Nairobi kama hujafanya mjei, manze jua tu wewe ulipitia shortcut.
Kweli kweli.
Kama mjei ndo starting point ya kila youth mwenye alikuja huku akiwa ana connection. Do you know unajua kuna watu wanakujaga huku bila connection. Mi nikiwa mfano, mi nilikuja huku bila connection manze. Sikuwahi sema niko na kibro ako mbele, niko na kisizi ama niko na nani. Yaani nilikuja kutafuta new friends na kutafuta ganji. Hiyo tu ndo hizi vitu zilinileta huku. Getting new friends na kutafuta ganji.
Kweli.
Kama guys mtaa wakiamua kunipea fame, pia hiyo ni one way ya kusaka ganji.
Ndakupa
So mi shughuli zangu napigaga tu juu ya kichele.
bana jua.
Kama hakuna kichele mzee, hatuwezi ongea ama hatuwezi nego. So Mr. Kiba, sitaki kuuzia mafans uoga.
Yeah, niambie.
Umetuambia youth #kujituma tu.
#kujituma.
Sawa, point yangu ya pili. We ni boy child.
Kabisa.
As a boy child, Lazima gwiji gwiji, si unacheki?
Lazima.
Kuna hii stuff tunaita dry spell.
Kweli.
Ni relationship gani hiyo yako ishaikuwa hard ama ishaikuwa unasemaga hii hiyo relationship sitaisahau? Maybe ushaikuwa na ex alikuwa tough, alikuwa rude, alikuwa bad girl, ama maybe ushaikuwa na relationship yenye ilikuwa supu ama ilikuwa interesting ama ilikuwa yani ilikuwa imewahi kunice, una regret kuilose. So swali langu ni relationship gani hiyo yenye huwa una regret kuilose ama huwa una wish usingepatana nayo kwa maisha yako?
Wa, hiyo ni swali nzuri, lakini sijui kama itapostiwa, sijui kama nitakuwa nimechoma juu hiyo swali.
Ah, ni kuhamasisha. Tulianza hivi tukasema tunahamasisha mayouth.
Eh? Ehe.
By the way, leo podcast ya leo ni kuhamasisha mayouth na alafu tunataka kukuonyeshea hiyo shit tunaona ni ngori sana, si ngori, na kama uko na yako ngori zaidi ya hiyo, manzie come out.
Kweli.
Ni reach tu, reach King Kizzoh, namba yangu inakuwaga hapo, account yangu ndo hiyo, hit my DM.
Yeah.
Nitakutafuta mi mwenyewe na utakaa hapa na pia wewe utatuambia hiyo challenge. So Kibo, unaweza tuambia about that relationship, that one relationship.
Okay. So far manzee, hizi ni zile enzi ukiwa high school unacheki. Kuna huyu mdenge moja huyo. Huyu mdenge anatokaga Kayole. Unacheki? Kayole manzee. We, hiyo mtaa kwanza mademu wa Kayole. Hao kwanza.
Ogopa.
Ogopa manzee. So huyu dem tukiwa high school.
Yeah.
Ile dunia ya tumependana tumependana nini nini. Sasa imefikia masaa ya kufanya KCSE hapo nini form 4.
Wewe tuko zile za huu mkwela lazima nioe. After shule huyu ni wa mine.
Ah, huyo sasa
Yaani tu ulikuwa tu ushaeka hopes after shule huyu ni wa mine, si ndio?
hiyo design sasa. Sasa unapata sasa unajua tukiwa pale high school
Mkwela mlikuwa daro moja ama alikuwa nyuma?
tulikuwa class same, tulikuwa the same same form.
Ah, mzee ni mbaya. Ni mimi nishaiwaambia siku moja hapo, so date classmate, schoolmate, workmate, any mate ni mbaya.
Tulikuwa the same same form. Sasa tulikuwa the same same form na mdem. Ni ile design ya si unajua tu we ma form 4 nini, rinsi lazima aweke shughuli hapo kama kabashi hivi, mpige sherehe, ma 1 2 1 2, si unaelewa hizo maneno.
Naelewa.
Sasa ikafika siku fulani hapo, si rinsi akadai, so acha mimi niwaekee bash. Kwanza ilikuwa bash ya siku 3, nikikumbuka ilikuwa Friday, Saturday na Sunday, ambapo Monday ndo mnaanza rehearsal za kufanya teo. Odem nini nini, tumeamka hiyo saa to njaro zetu tu hapo, mavijana si mnajua tu kama kulikuwa na crush hapo lazima ungetaka kumingle na yeye nini nini, mtu yote juu ni masaa ya mwisho ya kuingia ingia.
Yeah. Sina get. Niko hiyo dunia, uko jua, uko sure tu after hii paper. Unajua wengine wanamalizaga bio siku ya kwanza, pata mwingine anafanya figa na baki shule. So yani huwa mnatoka mmeachana achana, mtokagi siku moja.
Ya kitu kayo. Sasa ukapata sasa unajua mimi kwa mentality yangu, huyu dem tulikuwa tumedate na yeye for 2 years nikiwa high school. Form 3 na hiyo form 4 sasa, unacheki.
Yeah.
Sasa hiyo dakika ya mwisho ikakuwa ile dunia ya sasa unajua mimi kwa mind yangu nilikuwa nimeset huyu dem maybe so tukikuja kuanza kudate huku nje atataka riba za do, atataka clout chasing, atataka sijui nini, na mimi sikuwa ready.
So bado alikuwa ni msee wa social media.
Alikuwa mtu wa social media mbaya sana. Sasa ukapata ni ile dunia ya sasa mi nishaeka akili huyu mdem tukitoka nje ya shule hakuna vile tuna date.
Mnaweza work.
Hakuna vile tunaweza work.
In short, wewe ulikuwa unasema hii ndo final days, final touches.
Hii ndo final day, final touches na mdenge. Lakini kumbe ule mdenge kwa akili yake ameweka mimi ndio boyfriend after school, life after school. Alikuwa ameniweka mimi ndio tutakuwa tuna date.
Mbaya.
Unacheki?
Unajua saa zingine wanaume hiyo mentality inatutoaga nje. Hiyo ya kusema ati huyu mtu maybe tukitoka hapa twende hapa ata change.
So
Manze hiyo mentality ilifanya tuka lose vitu vingi vizuri na maybe zingine mbaya.
By the way, mdem alikuwa tu mkind, polite, though mtaa yenye alikuwa ametoka Kayole ni si unajua tu Kayole historia.
Kayole najua niko ma bad girl.
Yani ni mabadi tu, mabadest. Lakini mdem mwenyewe tu ametulia, huwezi dhani kama ametoka hiyo mtaa. Sasa ukapata hiyo day mi si tumeamka nini, tumeenda kunywa chai hapo, ma break up hapa kule nini, mamdenge, kila msee ana enjoy tu.
Si mimi nimeanza kuingiana na mamdemu watatu hapo kumingle nini nini.
So usha cut off mama sasa.
Sasa nisham cut off juu mimi nilikuwa najua huyu hakuna mahali tunaweza enda. Like life after school itakuwa tu normal, unacheki? Huyu mdenge sasa ikakuwa ni ile design mlenga lenga, sitaki riba zake. Lakini kumbe yeye ndo anadai riba zangu, lakini mimi sikuwa najua, unacheki? Mimi nimeingia kukatia katia hapo wengine nini tuna dance. Alafu unajua pia nikiwa shule Nilikuwa bado dancer.
So ukiwa shule ulikuwa dancer? Kutuambia.